In the midst of or it's the assessment is approaching.
Naam, wito umetolewa kwa vyuo vikuu katika eneo la Magharibi kuanzisha kozi za somo linalohusiana na kilimo cha miwa ili kuimarisha kilimo cha zao hilo ambalo wakulima wengi wamekumbatia katika eneo la Magharibi. Akizungumza wakati wa hafla ya kufungua upya kwa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga Bewa la Nambale, afisa wa mawasiliano katika kiwanda cha sukari cha West Kenya Olepito Ignatius Odanga alisema kwamba kilimo cha miwa kitaimarika hata zaidi katika eneo hilo la Magharibi iwapo somo kuhusiana na kilimo cha miwa litazinduliwa na kusaidia wasomi katika kufanya utafiti kuhusiana na mbegu bora na matatizo mengine yanayoathiri mmea huo katika eneo hilo la Magharibi.
Agriculture-related programs, so that we can also tell our colleagues in the factory, please go and further your studies here in Nambale. Like, why can't you also think of sugar technology? So that you can educate our people, you can train them, they become experts in sugar processing in these factories. You look at the number of employees we have in West Kenya, it is massive. They all want to do what? To study. So we are going to partner with this institution going forward. And also, as we invest in agriculture-related courses, that all these seed cane you see around, it's been recycled for many years. Some farmers are even growing ratoon crop number 4. And you expect this farmer to record maximum yield.
Mazao ya miwa yamekuwa dhaifu ama duni sababu hakuna mbegu ile mzuri. Na mfano mzuri ni hii kasaba, hii muhogo unaona hapa. Tulipanda muhogo, unaomba kwa jirani mpaka ikapotea ikapotea. Si watu wa KALRO wameenda wame research, muhogo imerudi. Si ndio ni mbegu? Hata miwa inataka research. Na hiyo research tusiende mbali. Kama hawa wanakuja hapa, tunawaomba, sababu core business ya Nambale hapa ni agriculture. Watupe faculty ambayo itasaidia, na watu wakitoka hapo, kazi iko tu Olepito hapa, kazi iko Mumias hapa, kazi iko Busia Sugar hapa.
Naam, tuelekee eneo la Pwani. Jamii nchini zimehimizwa kuhifadhi mazingira.